Jambo, karibu tena siku ya Jumanne katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine hapa studio ni mimi Mary Mgawe, na kusiwe nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima. Tutaungana na waandishi wengine kukupa habari zenye uhakika zaidi. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Zao la parachichi limekuwa miongoni mwa mazao yanayouzwa kwa wingi nje ya Tanzania. Vikosi vya Ukraine bado vinaushikilia mji wa Severodonetsk hivi leo vikipambana na mashambulizi ya Russia baada ya uvamizi wa Russia. Mji ulio katika maombolezo wa Uvalde, Texas umeanza kufanya maziko ya watu 21 wakiwemo wanafunzi wa shule na walimu waliouawa katika shambulizi la ufyatuaji risasi lililofanyika katika shule ya msingi wiki moja iliyopita. Karibu. Mji ulio katika maombolezo wa Uvalde, Texas umeanza kufanya maziko ya watu 21 wakiwemo wanafunzi wa shule na walimu waliouawa katika shambulizi la ufyatuaji risasi lililofanyika katika shule ya msingi wiki moja iliyopita, kukiwa na ratiba mbili za mazishi zilizopangwa kwa ajili ya wanafunzi wawili wenye miaka 10. Mfululizo wa ratiba za mazishi umepangwa kwa wiki mbili zijazo katika mji ambao una takriban 80% ya Walatino au Wahispania na kwa kiasi kikubwa ni dhehebu la Katoliki. Miongoni mwa ratiba hizo ni ibada ya mazishi za walimu wawili waliokufa, Eva Mireles aliyekuwa na umri wa miaka 44 na Irma Garcia aliyekuwa na umri wa miaka 48. Wakati mji unaomboleza, nchi bado inaangalia iwapo itafanya mageuzi ya sheria za umiliki wa bunduki, ambapo huko Texas zilimruhusu mshambuliaji huyo kununua silaha kihalali ya aina ya AR-15 katika sikukuu yake ya kuzaliwa wiki moja kabla ya kufanya mauaji. Wademokrati wengi wakiwemo Rais wa Marekani Joe Biden wametoa wito kupitishwa kwa masharti makali zaidi. Warepublican wamefanikiwa kuzuia masharti makali ya umiliki wa bunduki, na katika majimbo mengi haki za bunduki katika miaka ya karibuni zinasema kwamba udhibiti wa bunduki unawanyima haki raia wanaotii sheria zao. Biden ameunga mkono hatua kama hizo, kama vile marufuku mpya ya silaha za mashambulizi na ukaguzi wa kina kwa anayetaka kumiliki bunduki. Vikosi vya Ukraine bado vinaushikilia mji wa Severodonetsk hivi leo vikipambana na mashambulizi ya Russia baada ya uvamizi wa Russia. Pande zote mbili zimesema vikosi vya Russia sasa vimedhibiti kati ya theluthi moja na nusu ya mji huo. Wawakilishi wa Russia wanaotaka kujitenga walikiri kwamba kukamatwa huko kulichukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa licha ya moja ya mashambulio makubwa ya vita. Wachambuzi wa kijeshi wa nchi za magharibi wanasema Moscow wamehamisha nguvu kazi na matumizi ya silaha kutoka maeneo mengine ili kuelekeza nguvu zaidi katika mji wa Severodonetsk, wakitarajia kwamba mashambulizi makubwa katika mji huo mdogo wa kibiashara yanaweza kusababisha kitu ambacho Russia inaweza kukiita ushindi katika mojawapo ya malengo yake yaliyotajwa huko mashariki. Tunaweza kusema tayari kwamba theluthi moja ya Severodonetsk tayari iko chini ya udhibiti wetu. Shirika la habari la serikali ya Russia TASS limemnukuu Leonid Pasechnik, kiongozi wa jumuiya ya Luhansk inayounga mkono Moscow, akisema mapigano yalikuwa yakiendelea katika mji huo, lakini vikosi vya Russia havijasonga mbele kwa kiasi kama ilivyotarajiwa, akiongeza kusema, akidai kwamba vikosi vinavyounga mkono Moscow vinataka kutunza miundombinu ya mji huo na kufanya operesheni taratibu kwa sababu ya kuweka tahadhari katika kiwanda cha kemikali.
Все прилеты вот с их стороны. Заснять полностью. Все уничтожили.
Vikwazo vipya vinavyotarajiwa kurasimishwa na viongozi wa Umoja wa Ulaya hivi leo vitazuia 75% ya uagizaji wa mafuta ghafi ya Russia. Hii itaongeza hadi 90% ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Na maafisa wa Ufaransa na Ukraine wamesema mwandishi wa Ufaransa ameuawa Jumatatu kufuatia mashambulizi ya mabomu ya Russia yaliyopiga gari lililokuwa linawahamisha raia kutoka mashariki mwa Ukraine. Frederic Leclerc Imhoff alikuwa Ukraine kuonyesha jinsi vita ilivyo, aliandika hayo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika mtandao wake wa Twitter. Leclerc Imhoff alikuwa anafanya kazi katika shirika la habari la televisheni la BFM ambalo limesema alikuwa na umri wa miaka 32 na ilikuwa safari yake ya pili huko Ukraine kwa ajili ya kuripoti tangu vita vilipoanza Februari 24 mwaka huu. Alikuwa karibu na mji wa Severodonetsk, mji ulioko mashariki mwa Ukraine ambapo unakabiliwa na mashambulizi ya Russia yanayoendelea katika wiki za karibuni. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine na Ufaransa zimesema katika taarifa tofauti.
Waziri wa mambo ya nje Catherine Colonna aliyetembelea Kiev Jumatatu alisema katika mtandao wake wa Twitter kwamba Leclerc Imhoff ameuawa na mashambulizi ya mabomu ya Russia katika ujumbe wa kibinadamu wakati akifanya kazi yake ya kutoa taarifa. Na katika habari nyingine, huko Tanzania, miaka ya karibuni zao la parachichi limekuwa miongoni mwa mazao yanayouzwa kwa wingi nje ya Tanzania. Imekuwa zao linalochangia pakubwa mapato ya fedha za kigeni nchini humo, ikiingizia wastani wa dola milioni 8 kwa mwaka. Hata hivyo, wadau wanaotaka zao hilo kuwekewa mkakati maalumu wa kitaifa ili kuongeza uzalishaji wa kiwango vinavyotakiwa katika masoko ya kimataifa. Mwanahabari wetu Idd UWESU ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Parachichi ni hela, kusafirisha ni hela. Kwa hiyo ukikuta unaweka kwenye facility labda ni 5%, 2% ndio unalipia, alafu mzigo wako hujaharibika, ni bora kuliko kuja kupoteza asilimia pale ukaweka sehemu kidogo ni kubwa.
Abdul Bajwa ni mfanyabiashara anayesafirisha parachichi nje ya nchi. Anasema zipo changamoto zinazotakiwa kufanyiwa kazi na ambazo wakati mwingine zimekuwa zikiwasababishia hasara.
Lakini kwa watu
Akiwa na kumbukumbu ya mzigo wake wa parachichi tani 2 kuoza baada ya kuchelewa kusafirisha kutokana na janga la korona huko Dubai, anasema kama kungekuwa na vyumba vya baridi kwa ajili ya kuhifadhi asingepata hasara.
soko la India kama tulivyosema, soko la China, katika haya masoko makubwa tunayalenga, pia yeye kaeka vyombo kule facility pia. Kwa hiyo kama mzigo ukitoka hapo ukienda kule, kwa sababu wakati mwingine hata kwenye biashara kuna changamoto, unakuta tunapigwa pia na nini, lakini kama tuna facility pia tunakopeleka na yenyewe inasaidia kwamba mzigo umefika, wewe unaweza bado ukaufuatilia mzigo wako ukauuza. Lakini kama unavyofahamu, mnataka kulipana, anakwambia nilipe kwa document. Document maana yake kwamba mzigo umeuprocess, umefikisha, umeupeleka. Sasa akifika kule akichelewa kulipa, ndege tena haiwezi kukaa na mzigo ule, ni wa kuoza. Kwa hiyo itamwachia yule jamaa. Na jamaa kama ni muuni, umeshapigwa.
Hata sasa Bajwa anasema ana mgogoro na mnunuzi wa parachichi alizotuma Dubai, bado hajalipwa, lakini hakuna namna ya kuzuia kumwachia mzigo wake baada ya kufikisha Dubai kutokana na kushindwa namna ya kuuhifadhi. Kutokana na hali hiyo, Bajwa anatoa rai ya kuongeza uwekezaji zaidi katika mnyororo wa thamani wa zao hili kutokana na tija kubwa iliyonalo. Nimezungumza na Lucas Malembo, licha ya kuwa mkulima pia ni mshauri wa masuala ya kilimo. Anasema ni wakati mwafaka sasa kwa Tanzania kama taifa kuweka mkakati wa kisera kuhusu zao la parachichi. Eneo mojawapo likiwa ni kutenga maeneo ya kuweka nguvu ya kilimo cha parachichi pamoja na kusimamia ubora wa mbegu na uzalishaji wa zao lenyewe.
Nikupe mfano, nchi kama Mexico wanatumia eneo sawa na 5% ya eneo la mkoa wa Njombe kuzalisha parachichi. Wanatumia hekta 260,000. Lakini ripoti ya mwaka 2020 inaonyesha wameuza parachichi nje zaidi ya trilioni 5 Tanzania shilingi. Sisi Njombe tunalima, Iringa tunalima, Mbeya tunalima, Kilimanjaro tunalima na maeneo mengine, lakini bado hatujaweza kufikia mauzo yetu ya nje kwa kiwango hicho cha pesa. Kwa mantiki yangu ni nini? Kwamba tukitenga kumbe eneo kwa kiasi ambalo tunaweza tukaweka wataalamu kule, tutaweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa.
Uhifadhi wa mazao baada ya kuvuna ni eneo linalosababisha hasara kwa mazao yanayooza kwa sehemu kubwa hapa Tanzania, anasema Malembo. Kutokana na hali hii, kama sehemu ya mkakati wa zao la parachichi, eneo la uhifadhi wa mazao lipewe kipaumbele.
Nenda kwenye nchi zote tunazouza bidhaa hizi, wenzetu ndio walio na storage facility, na ndio maana zikija data za uzalishaji, wao wanaonekana ni wazalishaji wakubwa kuliko sisi ambao ni wazalishaji. Kwa hatuna njia ya mkato. Na niwaambie wakulima, wadau walioingia kwenye kilimo, sekta binafsi na serikali kwamba ni lazima tutengeneze mkakati ambao mwisho wake utakuwa ni kwenye eneo la uhifadhi baada ya kuwa tumevuna kupeleka sokoni. Bila hivyo tutakuja tupate hasara kubwa sana.
Kupitia kwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, serikali ya Tanzania imeeleza kuwa hivi sasa ina mpango wa kujenga vituo vya masoko katika mikoa ya Kilimanjaro, Dar es Salaam, Songwe pamoja na Iringa kama jitihada za kuwasogezea huduma za masoko wafanyabiashara wa zao la parachichi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idd UWESU, Sauti ya Amerika.
Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC, na sasa ni mpisha Abdushakur Aboud kutuarifu yaliyojiri katika mengine ya duniani leo.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameendelea na mkutano wao leo mjini Brussels baada ya kufikia maridhiano jana usiku juu ya kuweka marufuku ya kuagizia sehemu kubwa ya mafuta ya Russia. Katika mazungumzo ya leo watazingatia juu ya namna ya kusaidia Ukraine kusafirisha mamilioni ya tani za nafaka iliyokwama kutokana na vita. Mwenyekiti wa Umoja wa Africa ambaye ni rais wa Senegal Macky Sall amewaonya viongozi wa Umoja wa Ulaya kwamba uamuzi wao wa kuondoa benki ya Russia kutoka mfumo wa mawasiliano ya fedha SWIFT utadhuru kusafirishwa kwa chakula katika bara hilo. Rais Sall akizungumza kupitia video kwa mkutano huo wa Brussels ameonya kwamba vikwazo vipya vya EU vyenye lengo la kutaka kulazimisha Russia kusitisha uvamizi wake nchini Ukraine havitasaidia. Viongozi wa EU hata hivyo watatoa wito kwa Russia kusitisha mashambulizi yake dhidi ya miundo mbinu ya usafiri na uchukuzi huko Ukraine na kuondoa marufuku ya usafiri iliyowekwa kwenye bandari ya bahari ya Black Sea ili kuruhusu chakula kusafirishwa nje, hasa kutoka mji wa Odessa. Kimbunga cha Agatha cha kwanza cha msimu huu katika bara ya Amerika Kaskazini kimerekodiwa kuwa chenye nguvu zaidi kuwahi kutokea mashariki ya bahari ya Pacific kuelekea ufuko wa Mexico. Kimbunga kiliwasili jana Jumatatu kwenye miji kadhaa ya utalii na uvuvi ya kusini mwa nchi hiyo na kusababisha mvua kali na mafuriko katika mji wa San Isidro de Palmar. Agatha iliyowasili kwa nguvu za kiwango cha pili kilisababisha upepo uliokwenda kwa kasi za kilomita 165 na ilipunguka nguvu zake mara moja na kuwa dharuba kali jana jioni, ikisababisha upepo uliokwenda kwa kasi za kilomita 110 kwa saa. Maafisa wanaoshughulikia mambo ya kale nchini Misri wameonyesha hadharani hazina kubwa ya vitu vya kale vya karibu miaka 2500 iliyopita vilivyopatikana chini ya ardhi kwenye makaburi mashuhuri ya Saqqara karibu na Cairo. Vitu hivyo vilionyeshwa kwenye maonyesho ambayo hayakupangwa kwenye ngazi ya pyramid ya Djoser mjini Saqqara. Kufuatana na Mustafa Wazir, mkuu wa Baraza Kuu la Mambo ya Kale nchini Misri, ni kwamba vitu hivyo ikiwa ni pamoja na picha 250 zilizochorwa na kuhifadhiwa pamoja na mili ya mummies pamoja na sanamu ya kale 150 za shaba na vyombo vya shaba vilivyokuwa vikitumiwa kwa ajili ya ibada tofauti na miungu wa kale wa uzazi wa Misri, vyote kutoka mwaka 1550 kabla ya kuzaliwa Kristo vilionyeshwa. Vitu hivyo vitahamishwa baadaye hadi maonyesho ya kudumu kwenye jumba jipya kubwa la Grand Egypt linalojengwa karibu na piramid za Giza nje ya mji mkuu wa Cairo. Na wa Morocco wamekuwa wakisherekea ushindi wa timu ya Wydad ya Casablanca baada ya kunyakua kombe ya klabu bingwa la Africa kwa kuilaza Al Ahly mabao mawili jana Jumatatu. Nyota wa mechi hiyo Zuhair El Mutajir alipachika mabao hayo mawili na kuipatia ushindi Wydad ambayo inakuwa ni kombe la pili kupatikana Morocco mwaka huu pale Renaissance Berkane kunyakua kombe la shirikisho la CAF Mei 20. Hii ni mara ya tatu kwa Wydad kunyakua kombe la Africa katika mashindano ya klabu bingwa. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1992 na mara ya pili mwaka 2017. Mabingwa mara 10 Al Ahly ilikuwa inajaribu kunyakua kwa mara ya tatu mfululizo kombe hilo, lakini haikufua dafu hapo jana kutokana na uhodari wa vijana wa Wydad.
Matangazo haya yako live kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, ambako vilevile unaweza kusoma habari mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni hivi leo. Hii ni Duniani Leo. Tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, leo ni siku ya Jumanne na kama kawaida yetu huwa tunakuwa na makala ya afya. Katika habari ambazo tayari tumekwisha kukuletea kwa ufupi tu ni kwamba vikosi vya Ukraine bado vinaushikilia mji wa Severodonetsk hivi leo vikipambana na mashambulizi ya Russia baada ya uvamizi wa Russia. Lakini mji ulio katika maombolezo wa Uvalde, Texas umeanza kufanya maziko ya watu 21. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutaelekea katika meza ya afya ili tupate kukuarifu yanayojiri. Na mamlaka za Sudani zimewaachilia wafungwa wa kisiasa 125 baada ya kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo kuondoa hali ya dharura Jumapili. Walikuwa viongozi wa kamati ya upinzani waliopinga mapinduzi ya kijeshi baada ya miezi kadhaa ya kuwaweka kizuizini kinyume cha sheria. Tovuti huru ya Sudan Tribune imeripoti ikitoa mfano wa kundi la wanasheria wa Sudan. Wanaharakati waliachiliwa kutoka jela katika mji mkuu Khartoum, Port Sudan na Rabak upande wa kusini na mashariki. Makundi hayo ya kamati ya upinzani yamekuwa yakifanya maandamano ya kulipinga jeshi nchini humo. Maandamano makubwa mitaani yanalitaka jeshi kuondoka kwenye siasa na yamefanyika kwa zaidi ya miezi 7 tangu mapinduzi kutokea. Hatua mpya zilizotangazwa na Jenerali Burhan zinatarajiwa kutengeneza njia ya mazungumzo ya ana kwa ana baina ya utawala wa kijeshi na makundi ya kiraia. Tukitoka hapo, tukiendelea na makala zetu kuangalia namna vita vinavyoendelea Ukraine ilivyoathiri nchi za Africa. Hivi leo basi tutazame ni namna gani Cameroon imeathirika. Tumezungumza na Louis Marie Kakdeu, Rais wa Muungano wa Kitaifa wa Uzalishaji Cameroon.
La guerre en Ukraine a au moins deux impacts.
Uvamizi wa Ukraine umeathiri Cameroon katika sekta mbili. Kwanza sekta ya nafaka na pili ni ile sekta ya usafiri. Cameroon inazitegemea Ukraine na Russia kwa ajili ya asilimia 65 ya mahitaji yake ya nafaka. Tangu nchi hizo mbili kuingia vitani, Cameroon haipokei tena bidhaa zake kuu. Katika sekta ya usafiri, bei za mafuta zimepanda sana kwenye soko la kimataifa na kupelekea kuongezeka kwa gharama za usafiri wa ndege, ambayo imeathiri sana bei za bidhaa kwenye masoko ndani ya nchi.
Le Cameroun importait 100% de blé.
Kabla ya vita, Kameruni imekuwa inaagiza asilimia 100 ya ngano yake kutoka Ukraine na Russia. Tangu vita kuanza, bei ya ngano imepanda moja kwa moja na imeathiri bidhaa zinazotokana na nafaka hiyo, mfano mkate. Wateja hii leo wanalazimika kulipa bei ya juu kununua mkate, wakati mapato yao hayajabadilika. Kameruni pia inashuhudia upungufu wa mafuta ya diesel. Waendesha mabasi na gari hivi sasa wanalazimika kupunguza usafiri wao. Hatujui hali hii itaendelea kwa muda gani, na hivyo ni lazima tutarajie kwamba bei za usafiri zitaongezeka tena na hivyo kuongezeka kwa bei za bidhaa sokoni.
Les mesures que le gouvernement camerounais,
Hatua ambazo serikali ya Kameruni inachukua hadi sasa, kwanza inatafuta washirika wapya wa biashara na pia kutafuta njia mbadala za uzalishaji ndani ya nchi. Na hivyo kuhusiana na biashara, serikali ya Kameruni inaonekana kuhamasisha majadiliano na wafanyabiashara wa Uturuki. Ushirika huu una lengo la kuruhusu nchi kupokea ngano ili kuhakikisha kwamba mkate unapatikana nchini, ambapo imekuwa chakula kikuu sana hapa Kameruni. Kuhusiana na uzalishaji chakula, tunaona kuna hali ya kuzingatia zaidi mapendekezo ambayo yametolewa kwa karibu miaka 10 sasa, ya sio tu kuzalisha ngano lakini kuzalisha nafaka nyinginezo hapa nchini.
la répercussion à long terme,
Athari za muda mrefu ni hofu ya kuzuka mzozo wa kijamii Kameruni ikiwa hakuna nyongeza za mishahara na mapato na ikiwa mfumuko wa bei utaendelea. Ni dhahiri kwamba watu wana hasira katika sekta mbalimbali. Inasemekana tumbo la njaa halisikii neno lolote. Kuna nyongeza za bei kote duniani na nyongeza hii tayari inawaathiri watu na familia hapa Kameruni. Kutakuwa na matatizo makubwa katika sekta ya usafiri, hasa upande wa malori na mabasi yataathiriwa kwa muda mrefu. Tunashuhudia malalamiko yakiongezeka kwa waendesha malori ambao wameandamana na walimu pia wanalalamika.
Inapokuja kwenye swala la njaa au ukosefu kabisa wa chakula, tunahofu hali ya mwaka 2009 tulipokuwa na ghasia kutokana na upungufu wa chakula itajitokeza tena hapa nchini.
Barabara kabisa. Katika makala yetu ya afya tunaangazia jinsi janga la virusi vya korona vilivyochangia katika afya ya akili kwa watu wengi hapa duniani. Lakini leo hii huko Kenya tunaangazia kuhusu msongo wa mawazo kwa kufungwa kwa shughuli mbalimbali na matatizo ya kifedha yalivyochangia katika masuala ya afya ya akili. Khadija Riyami anatupasha zaidi.
Alice Wanjiku ambaye ana umri wa miaka 65 anasema mtoto wake wa kiume aligubikwa na mambo mengi sana wakati wa janga la corona. Mwishowe aliamua kujiua mwaka 2021.
Kama tungejua aende huku, unaona sasa angejifanya hivyo, si ndio? Angekubali, angeongeleshwa na aelewe, na kenye anafikiria asahau. Kwa sababu sasa kukaa hivi peke yako, unakaa hivi huongei na mtu, lazima uwe na mafikirio ingine mbaya.
Kimani, mtoto wake mdogo kati ya watoto 7 ambaye hivi sasa anabeba majukumu ya kifedha kwa ajili ya gharama za matibabu za mama yake ikiwa ni pamoja na chakula baada ya mama huyo kugundulika ana saratani ya matiti.
Nilikuwa natumwa Kenyatta Mbagathi, pesa haipatikani. Sasa akawa na stress, akawa hivyo hivyo, sasa nyuma yake ndio akajiua.
Tulikuwa close sana na yeye na siku expect kama anaweza fanya kitu kama hiyo. Hatukuwa tuna expect. Hiyo siku sasa sijui alifikiria aje, but ange talk up to me juu tulikuwa hiyo last day tulikuwa na yeye. But hakuniambia anything. Alikuwa tu anachangamka nini, mimi sikuona ubaya.
Kenya ina watu milioni 53.7 na ina wafanyakazi wachache wa afya ya akili chini ya 500. Hii imechochea kuwepo kwa juhudi za kijamii ili kuziba mwanya huo. Katika eneo la mabanda la Kibra, kundi la ushirika la kujisaidia linalojulikana kama Ushirika Stress Free lenye wanachama 68 linalenga kuwasaidia wakazi kukabiliana na matatizo ya kiuchumi yaliyosababishwa na COVID-19. Kundi hilo linatoa ushauri nasaha na tiba bila gharama.
Actually, after the COVID pandemic,
Kwa kweli, baada ya janga la COVID, watu wengi waliondoka katika eneo la mabanda la Kibera na kupoteza ajira zao, na hata wafanyakazi walilazimika kuhamia maeneo ya ndani ya nchi. Na mbali na hilo, pia walipata msongo wa mawazo kwa afya ya akili, hasa watu ambao hawakuweza kukidhi mahitaji ya chakula. Wengine hawakuweza hata kuendelea kuwa na makazi yao, kulipa kodi, pia ada ya shule. Hii kwa kweli ilipelekea changamoto za kiuchumi kwa watu wanaoishi katika mabanda.
Katika eneo la mabanda nchini Kenya, mara nyingi ugonjwa wa akili unatokea bila kujulikana, kwa sababu aghlabu wakazi wanachagua kuumia kimya kimya, ikiwa ni jaribio la kuepuka kubaguliwa kunakohusishwa na ugonjwa wa akili, anasema Onyango.
majority of our people are living on denial.
Watu wetu wengi wanaishi wakiwa hawajikubali na wanadhana potofu. Hii ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu na hali duni ya maarifa. Kwa hiyo watu hawaamini kwamba kuna afya ya akili na alafu wanaingia katika msongo wa mawazo au huzuni na mambo kama hayo.
Ripoti ya mwaka 2022 iliyotengenezwa na kikosi kazi kuhusu afya ya akili iliomba uwepo ufadhili zaidi katika vituo vya afya ya akili na kupendekeza kwamba ugonjwa wa akili ni vyema utajwe kuwa ni dharura ya kitaifa ya viwango vya janga, kuweka kipaumbele kwa afya ya akili kama kipaumbele cha afya ya umma na ajenda za uchumi wa kijamii. Serikali hivi karibuni iliangazia hospitali mpya kwa ajili ya matatizo ya akili na kituo cha aina yake ambacho kitakuwa kwa ajili ya elimu ya kitaifa na mafunzo kuzungumzia changamoto za afya ya akili ambazo nchi inakabiliana nazo. Khadija Riyami, VOA, Washington.
Naam, katika michezo, wakati Tanzania ikilipokea kombe la dunia, taifa hilo linaweka mikakati ya kuandaa michuano ya mataifa ya Africa kama sehemu ya mipango yake ya kutafuta ushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia. Rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan anasema ujio wa kombe hilo ni hamasa ya kufanya juhudi kutimiza mipango hiyo, na mwanahabari wetu Idd UWESU namrejesha tena hapa kutupasha zaidi.
Siku
Tanzania ni katika Ikulu hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amelipokea na kupata nafasi ya kuzungumza na Watanzania, huku kubwa likiwa ni hamasa ya kuhakikisha Tanzania inashiriki katika mashindano haya, lakini kwa kuanzia ni kutaka Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano ya soka ya bara la Africa AFCON mwaka 2027.
Kwa uongozi uliopo ndani ya wizara tunaweza tukapata kufanya mashindano yale aliyoyataja waziri hapa. Sasa ili tufanye mashindano yale inabidi tuwe na namba kadhaa ya viwanja, nadhani ni 6. Sasa hivi tuna viwanja vinavyotambulika ni vitatu. Viwanja vyetu hapa, lakini Zanzibar kimoja Amani, na tunahitaji viwanja vitatu vingine. Kwa hiyo tunahitaji viwanja vitatu vyenye sifa ndipo tutaweza kufanya mashindano hayo hapa.
Wadau wa soka wanaeleza kuwa mkakati na nia thabiti kwa kila mmoja ndio itakayochangia kuhakikisha maono haya ya kushiriki kombe la dunia yanafikiwa.
Cha kwanza ni nia. Unajua hakuna jambo lolote ambalo linafanyika bila kuweka nadhira. Kwa hiyo kwa sababu lengo lipo na bahati nzuri kuandaa shindano kubwa kama la AFCON, custodian ya kwanza ni serikali. Tumesikia wote pale Mheshimiwa Rais amelibariki na yuko willing kuli accommodate. Bahati nzuri kaelezea changamoto ambazo zinatakiwa kusolviwa kabla ya huo mchakato kukamilika, kwa maana ya kutengeneza miundombinu na wigo mpana, lakini ya kwanza kabisa ni viwanja, sehemu ya kuchezea.
Kuna shule za michezo wanataka kuanzisha hivi sasa. That is the biggest step ambayo tunaweza tukafanikiwa sisi kuweza kupursue goal yetu ya kwenda kombe la dunia, not AFCON but kombe la dunia. AFCON tumeshashiriki mara mbili.
Likiwa barani Africa, kombe la dunia linataraji kuzuru katika nchi 9. 4 miongoni mwa zile zitakazoshiriki mashindano haya mwaka huu huko Qatar, na 5 ni nchi ambazo hazitashiriki, Tanzania ikiwemo. Hii yote ikiwa ni katika kutia hamasa ili mataifa haya nayo baadaye yaweze kushiriki katika mashindano hayo makubwa ya soka duniani. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idd UWESU, Sauti ya Amerika.
Kila laheri Tanzania katika kupokea kombe hilo la dunia. Haya, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani hivi leo, mwenzangu Kenneth Bwire anafuatilia kuhusu hali ya usalama DRC na mapigano ya M23 yanayoendelea. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com ambako kule tuna taarifa nyingine za televisheni pia ikiwemo Maisha na Afya, Washington Bureau, lakini Zulia Jekundu. Unaweza kutufuatilia pia katika mtandao wangu wa kijamii @MaryMgawe, na kule tunaweza kuwasiliana zaidi. Kesho ni siku ya Jumatano na bila shaka katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na ile makala ya biashara na teknolojia. Usiache kututizama na tuonane kesho panapo majaliwa katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Kwa hivi sasa basi nikutakie usiku mwema, nami nakwambia kwa niaba ya wenzangu wote, alamsik.